Tunayempigia simu siku ya leo is none other than ndugu yangu from Taitaland, talent par excellence, a very funny guy by the name Inspector Mwala. Huyu ni Devi Mwabili, namtafuta jamani kwenye hii si ya kusahau. Twende kazi.
Umepanic.
Umepaniki
React.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and
my brother.
Yeah. My brother from another mother.
Umepoa baba, umepoa, umepaniki.
Nani amepanic? Umepanic wewe.
Umepaniki wewe. Kaka vipi bwana?
Mimi sina neno, nashukuru Maulana Mwenyezi Mungu muumba neema zote na neema ndogo kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
Yaani unasema ulipo unapata haja zote mbili, ya mbele na nyuma, kama msheveve.
Yatoka ikiwa laini.
Ndugu yangu Mbaruk Mwalimu hapa nakupigia simu kutoka Radio 47. Mwala umepotea ndugu yangu Mwabili bana.
Nimepotea wapi? Umetafuta wapi ukanikosa na umenipata?
Na kuona, angalia bo. Na kuona kwenye marodi show unasema ndugu yangu anafanya kazi mzuri bwana.
Mwanangu tumesambaza furaha, wacha mchezo.
Baba unaipiga?
Tumeipiga.
He?
Tumepiga tiamba.
Kazi nzuri sana mzee baba.
Safi safi. Ndo hapo tujenga wananchi.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Ati
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
hii si ya kusahau.
Where we call someone, tunamuuliza kitu kimoja tu kwenye maisha yake ambacho hawezi kukisahau.
Kama nini kwa mfano?
Mambo ni mengi tu jamani. One memorable thing, kitu kimoja tu ambacho jamani hata uamshwe saa 6 usiku.
Oh, ni mimi ndio unaniuliza.
Kwani ni nani mwingine Mwala anauliza?
Mwanangu Una mizunguko kalikali.
Leta baba, mwaga vitu, shusha vitu.
So swali lako lilikuwa lipi?
Kwenye maisha yako Mwala, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau Inspector? Kitu kimoja tu.
Viko vingi.
Sasa top of mind.
Viko vingi, lakini nataka kimoja.
Kimoja tu.
Kimoja kiko, hata mimi kanishangaza mpaka leo.
Ehe.
Siku moja
Ndio.
nimekaa hivi zangu tu nimetulia.
Naam.
Bwana mmoja akaja akaniuliza, hivi Mwala ni jina lako?
Ehe. Ehe.
Na mimi nikamuuliza, kwani ulikuwa unataka liwe lako?
Ehe. Akajibu vipi?
Unajua maswali za Wakenya ni zile zile. Unajua, unaona hii ni ng'ombe, alafu unauliza hii ni ng'ombe. Sasa akaniuliza hivi Mwala ni jina lako? Nikamwambia, wewe ulikuwa unafikiriaje?
Ehe.
Akaniambia, unajua sijai staajabu mpaka leo.
Ehe.
Bado naendelea kustaajabu.
Yes.
Akaniambia nilikuwa nafikiri Mwala watu wote wafupi huitwa Mwala.
Akafikiri ni jina lenu mlipewa.
Nilikuwa nafikiri jina la watu wafupi. Kumbe ni lako, nilikuja kurealize kumbe ni lako. Nikamuuliza, kwani uliita mwingine Mwala?
Ehe.
Akaniambia, niliita mwingine Mwala. Akaniambia wacha ujinga.
Sasa ilibidi umemwambia wewe unaitwa Devi.
Akaambia mimi ndio Mwala personally.
Ehe. Ehe.
Na ukisikia mtu mwingine anaitwa hivyo, hiyo anahitaji kupelekwa mahakamani.
Ni photocopy. Reaction yake ilikuwaje ulivyomwambia hivyo?
Alibaki amejiendea tu amenduaa. Nikamwambia mimi ndio huyo.
Mwala.
Mwala ndio mimi na sibadilishi.
Yaani mpaka wakatengeza maziwa wakayaita Mwala.
Masio ni mala, hata wewe na wewe pia umeanza ukulumbembe. Una spidi sana wewe na kuona sana.
Abo, wakatengeza hata soda wakaita Mwala, kale kadogo kale.
Nakwambia hizi soda zote ndogo zaitwa Kamwala. Mpaka hata mimi nastaajabu mpaka saizi.
Ingekuwa wanakulipa kwa kutumia hilo jina abo saizi bwana, ungekuwa huko Kuala Lumpur.
Nakwambia saizi ningekuwa natembea juu juu kama Mlekisameli.
Haki ya Mungu.
Lakini waliniambia sio sisi, ni wateja.
Ni wateja wenyewe na mteja ni mfalme.
Wateja walifurahia wewe.
Asante sana ndugu yangu kwa kushare story yako na sisi ndani ya Radio 47.
Asante ndugu yangu, yaliwe mema kila wakati, baraka zote sikulundie.
Amina. Nawe pia ndugu yangu.
Inshallah, alhamdulillah.
Anaitwa Inspekta Mwala, anasema insha Allah, alhamdulillah. Ukiipata pengine msikilizaji, njoo tukulipe, na hii si ya kusahau.